Karibu.
Asante.
Sema.
Huyu hapo Dada Ruth alikuwa alimaliza mkataba wake.
Tuanze upya, tuanze upya.
Nilikuwa nataka kusema dada Frida wallahi, kwa sababu nimemsearch madamu wako sasa hivi kule.
Kigumizi hapana.
Ah,
Okay, tunaanza.
Upya.
Mm.
Haya.
Yes madam, huyu hapa anaitwa Dada Ruth, amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo alikuwa level ya smart dada, by then ilikuwa alianziaga kuanzia traditional.
Wow.
Dada ambaye pia alianziaga mishahara yetu ya traditional, then akawa upgraded to smart level.
Kweli umelipwa kama traditional
ndio. Ya mwezi mmoja tu.
mwezi mmoja tu
Eh,
Alienda kama traditional, baadaye aka
ukatoka traditional. Bwana, kwa mwezi mmoja ulipwa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Ndio kipindi kile tuna traditional ya 100,000.
Ilikuwa zamani.
Kwa hiyo mwezi mmoja tu
Ndio.
Ukatosha.
ukaanza kulipwa zaidi.
Ukatosha ile kuonyesha kwamba ana uwezo zaidi.
Eh, ndio.
Na uwezo zaidi, na mimi nataka kulipwa zaidi kwa
Akaonyesha thamani.
Mm, ndio.
kuonyesha thamani. Kwa hiyo ikatoka 100,000 ikaenda ngapi?
300,000.
What? Mbona ili si smart ilikuwa 200,000?
Ilikuwa 200,000, lakini yeye sasa ndio ile mwanzoni ndo zimeanza tu akaanzishiwa huyo.
Mi ndo zimeanza. Ilikuwa bahati.
Alionyesha uwezo mpaka kituo kikaamini kwamba ana uwezo wa kwenda.
Sio tu kituo, nafikiri hata bosi wake, kwa sababu anayeamua kulipa mshahara ni dada na bosi.
Ndio za mwanzo.
Yaani bosi akikubali kwamba nalipa hii hela, maanake uwezo aliouonyesha
Ni mkubwa.
Mm.
umemshawishi mwajiri. Dada Ruth, hongera.
Asante.
Hongera sana. Mimi nachompenda huyu hajawahi kukosa workshop. Yaani ni katika wadada ambao yani ni role model kwenye mradi wetu.
Sana. Sana sana.
Kwa sababu wadada ndio wanaoenda kutoa huduma. Kwa hiyo mimi huwa napenda sana yani dada ambaye anahudhuria zile workshop kwa sababu ya nia ya kujiboresha na kuendelea kutoa huduma nzuri ili bosi wake aendelee kufurahia huduma. Najua kuna waajiri wengi wako bize,
Kabisa.
Mm.
au wengine wanaona workshop mimi kwangu sio muhimu.
Sio
Lakini muhimu ni of course kwao ni muhimu pia kuunderstand, kwa sababu tunapodili na issue za malezi, wewe ulikuwa kwenye nyumba yenye mtoto lazima mzazi pia ambaye amemchukua dada aweze kujua huyu dada anatakiwa kutoa huduma gani kwenye mambo ya malezi.
Mm. Ndio, ndio.
Tunapozungumzia malezi ya watoto ni vitu ambavyo ni very sensitive, ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo mimi ningetarajia pia mzazi aweze kuona hizi workshop zina umuhimu, kwa sababu
Mm.
Sana.
katika biashara zako zote, kama una nyumba, una maasset, una nini, asset namba moja ni watoto wako.
Namba moja kubwa sana.
Ni watoto wako. Kwa hiyo mi ningependa pia kuona waajiri wanatoa muda kwa ajili ya kuhudhuria kwenye hizi workshop.
Kwenye hizi workshop.
Yeah, lakini mi nakupongeza sana Ruth, yani umekuwa na sisi Bennett, yani na kila
Asante.
Hata bosi wake amekuja mara kadhaa, sio kila siku, lakini alishakuja siku ile mkaja mara moja.
Mara moja, mara moja. Yes.
yeah, ila wewe yani katika wadada wanaohudhuria zile workshop, na sio tu kuhudhuria, na kutoa michango yenye tija, michango ambayo
Hajawahi kukosa. Michango.
Mm.
inasisimua, ina faida, ina maana.
Mm.
Yani kwa kweli tutakumisi. Kwa hiyo umemaliza.
Tamisi pia.
Na amewahi pia kuwa dada wa mwezi.
Ndio.
Na amewahi kuwa dada wa mwezi.
Ndio.
Wow, hongera sana.
Asante.
Yeah, na nakumbuka umependeza. Sasa hivi umebadilika. Umebadilika tofauti na ulivyokuja.
Hela hizi.
Hela haiongopi.
Hela zinabadilisha.
Ni hela.
Hela zinabadilisha watu. Wanasema hela ni sabuni ya roho.
Hela. We, eh.
Yani unatakata tu bila hata yani sijui nisemeje. Yani ukishakuwa na hela tu bila hata kula, bila skin care,
Bila skin care. Unapendeza.
Hela.
unajipendezea. Kwa umependeza sana kulinganisha na ulivyokuja.
Asante. Asante.
Kiukweli mimi binafsi ulivyokuja hapa yani mimi nilikuwa nakuweka kwenye level ya traditional dada.
Mm. Eh.
Kwa jinsi ulivyokuwa kuwa.
Na muonekano
Muonekano tu alikuwa amechoka, amechakaa, alafu ukizingatia na kimwili chake hicho kidogo kidogo, ni alikuwa anishawishi kama anaweza kuwa hata smart ile ya 200,000.
kidogo.
Lakini ndio hivyo naambiwa usijaji kitabu kwa cover.
Kwa
Mhm.
Kwa hiyo alivyoenda kazini akachapa mzigo kweli kweli. Nilivyokuja kusikia bosi amekubali kumlipa 300,000, alinifanya nibadilike katika kuangalia wadada.
300,000.
Sasa nikaanza kutokuamini tu wadada kwa kuangalia kwa macho.
Mm.
Yani awe sijui ana muonekano gani, mimi nasubiria nisikie feedback zake.
Feedback, outcome ndo itakayoongea.
Outcome ndio from there huyu ndo alinifanya nikabadili. Maana nilikuwa naweza kumwangalia hivi nasema huyu ni smart. Lakini kumbe huyu mtu ni bonge la traditional kwa sababu tu ana muonekano fulani labda mkubwa, anaonekana giant nini, unasema huyu atakuwa smart.
Kwa hiyo
Kumbe usmart haupimwi kwa muonekano.
Lakini kumbe hamna kwa muonekano.
Yeah.
Ndio.
Karibu na hongera sana.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo ulivyokuja ulikuwa na malengo gani?
Mungu mwema.
Nilikuwa na malengo ya kufungua nanilio mgahawa.
Okay.
Yeah, nilipokuja.
Mgahawa wa chakula.
Kwa sababu mimi napenda sana kupika mambo ya vyakula kula ndio vitu vyangu hivyo.
Na umeshajifunza, una maarifa ya kupika, unajua kupika vitu vingi.
Maarifa ninayo ndio, na pia kazini hapo nimejifunza vingi kutoka kwa bosi wangu, na yeye ni mpenzi wa kupika mambo mazuri mazuri ya hotelini.
Okay.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wow. Oh, umeongeza ujuzi. Yeah.
Nimeongeza ujuzi.
Wow.
Yaani hata kama sipofungua mgahawa basi hata mimi naweza nikawa najipikia vizuri au nikaenda kwenye familia napikia vizuri. Yes.
Wow. Oh, namshukuru bosi wako.
Yeah, namshukuru sana.
Nimependa hiyo pointi. Wadada nawaambiaga mnapokuwa kwenye hizo kazi chukulieni mko vyuoni.
Mm.
Yani endelea kujiongezea maarifa. Unakuta bosi wako anapenda kitu fulani, jifunze. Usikae. Sasa kuna dada anakutana na bosi ambaye anapenda kupika na anajua kupika, lakini dada atakaa hapo mwaka mzima hana cha ajabu alichoongeza.
Ndio.
Akimwona bosi anaingia jikoni, yeye ana
Akimwona jikoni yeye anakimbia chumbani, anachukua simu yake huyo, aidha
Mm.
Nyumbani.
chumbani, nje, basi tu ili mradi, yani vitu vya kijinga tu ambavyo vinamfanya mtu anabaki kwenye haongezi maarifa, haongezi uelewa, haongezi chochote cha kumsaidia. Lakini kwa wewe nimekupenda kwa sababu umeappreciate, ingawaje ulikuwa unajua kupika, lakini unasema hapo kazini bosi wako anapenda kupika vitu vya kimataifa.
Asante. Yeah.
Kwa hiyo na vyenyewe umejifunza. Kwa hiyo kama unaenda kuanzisha mgahawa au kama ni kwenye familia yako, unajua kabisa nitakuwa nakula vizuri kwa sababu nimeshajifunza kupika vizuri.
Yeah. Yes.
Hongera kwa hilo.
Kabisa. Asante.
Kwa hiyo sasa ulivyomaliza mkataba una mipango gani na mipangilio?
Okay.
Ingawaje uligusia, lakini nataka kujua bado msimamo ni ule ule au umesha change mawazo au kuna mambo yamebadilika?
Kwa sasa kuna mambo yamebadilika kwa sababu nimeona kwenye mgahawa itabidi nijipate sana. Yaani mgahawa inahitaji sana uwe na hela ya kutosha.
Capital kubwa.
Ehe, kwa sababu utahitaji wasaidizi, walipe. Ehe, pia utahitaji, yani ili upate hela nzuri, utahitaji upate vyombo vizuri, sehemu nzuri ambayo iko unique ili wao wanakuja wale watu ambao wana hela zao. Ehe. So nimeona kwa sasa hivi ni stop. Kuna biashara ambayo nimefungua, kuna kibanda nimechukua pale Mbezi, kibanda cha mkaa. Ehe, kuna kibanda nimechukua pale, nimeweka t-shirt, nishawahi kuja nazo hapo. Sara mkurugenzi nimenungisha moja. Ehe.
Okay.
Nanungisha moja, nina t-shirt pale, nina simu ndogo, nina cover za simu. Kwa kadri ninavyoendelea naamini nitaendelea kuongeza na vitu vingine. Ehe.
Okay. Kwa hiyo ndio biashara ambayo umeona unaweza kuanza nayo.
Yeah. Kwanza nayo.
Okay, ina muda gani toka umeanza?
Nilifungua tu kwa sababu ile ambayo tunachukua off, kwa mimi nilikuwa nikichukua off nakuwa nafuatia mambo yangu ili nilikuwa nataka nikimaliza hivi nisikae idle. Niwe najua natoka hapa naenda sehemu fulani kufanya kitu fulani.
Yaani wakati wenzao wanachukua ofu zao wanaenda wanadanga huko, sio wanafanya nini?
Mimi nilikuwa nafuatilia mambo ya business.
Yeye anaenda kufuatilia.
Yaani ngoja niweke vizuri. Ofu wadada wanapendaga sana kwenda kwa mabebi zao. Yaani wanashangiliaga hao. Na walikuwa wanadanganya, wanasingizia visababu mbalimbali ili mradi mwingine anasema naenda workshop haji na kwa bosi kaondoka.
Mm. Workshop hatokei.
Kaenda wapi? Ndo kaenda kwa danga lake huko.
Mm.
Sasa huko je, unatengeneza maisha?
Ndo shida.
Unapoenda huko unatengeneza maisha. Sasa huyu ananifanya nione aisee huyu dada alikuwa anaona mbali. Kwa hiyo kwenye hofu zako ukawa unaenda kuandaa biashara yako.
Anaanza hela.
Sio biashara tu, pia niliweza kufuatilia chumba kwa sababu nilikuwa nataka nikae karibu na ambao kuna biashara yangu. Nilifanikiwa nimepata chumba, nikanunua vitu, nikaweka.
Hizo zote ukiwa kazini.
Yaani nikiwa kazini.
Kwa hiyo wakati siku yako ya ofu, wewe unaenda kushughulikia ishu zako za kujiandaa, kupanga chumba na biashara utakayofanya baada ya kumaliza mkataba.
Kwa ndio.
Of course na wewe si ulikuwa kwenye mshahara
Yeah, kanunua vitu.
Mshahara 300,000, eh.
mkubwa. 300,000 unaweza kabisa,
Mm.
Fanya hivyo.
Anasave anaweka.
unaweza kabisa kufanya hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo tayari chumba umeshapata.
Yaani nishapewa kila kitu. Yaani nitoka hapa naenda kwangu kulala, kula, yani vyakula nishajaza kila kitu, maana nishanunua kila kitu nini, yaani na kodi nimeshalipia miezi ya kutosha ili nisaidie kwa kipindi ambacho napush biashara yangu, kwa hiyo nitakuwa sidaiwi kodi.
Kwako. Vyakula umejaza.
Na namshukuru Mungu nimepata chumba ambao mimi najitegemea.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sitakuwa na mambo mengi sio kuhusu chumba cha 50,000.
Chumba cha shilingi ngapi?
Kiko vizuri.
50,000 ni standard.
Kuanzia standard kabisa.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo chumba chako cha 50,000 umeshalipia miezi ya kutosha.
Nishalipia miezi 8.
Miezi 8.
Na chakula cha
Na chakula niweka, chakula hapana.
Lazima kieleweke. Yaani hiyo miezi 8 ikipita utakuwa ushajua kama ni hapa sasa mbivu na mbichi ni zipi.
Atakuwa ameshajua.
Ndio.
Okay. Aisee, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kazini umeondoka lini rasmi?
Nimeondoka leo asubuhi kwa sababu walikuwa wanatoka.
Leo?
Kwa hiyo akasema mimi nitakuwa niache vitu nije huko afu nivipitie. Like akasema sisi tunatoka tujue tunarudi saa ngapi. Basi nikasema ngoja nipeleke vitu vangu nitakuwa naishi kule chumba changu then nije huko. Kwa hiyo nitibidi nipeleke kule nikafanya usafi nikawa vitu vangu sawa ndo nikaja huko.
Uje huko. Na ni wapi huko ulipopanga?
Ni kibanda cha mkaa pale Mbezi. Pale pale. Ni karibu.
Na chumba ni maeneo hayo?
Maeneo hayo.
Kwa hakuna daladala, hakuna bodaboda.
Hakuna, ni kutembea tu. Ni pa kutembea.
Yaani ni sehemu ya kutembea.
Si ndo hizo plans za siku ya ofa. Kisha sehemu yake ya biashara iko karibu na
Iko karibu na anapoishi.
Karibu na
plans, hamna kutumia nauli.
Hakuna kutembea.
Si nani Ruth umejipanga kweli kweli. Hongera sana.
Asante.
Haya. Umeongea na bosi wake kuhusu feedback zake.
Nimeongea na bosi wake kuhusiana na feedback zake. Aisee, ni dada ambaye nadhani katika madada ambao ulikuwa hata siku ya follow up yake unajisikia raha kupiga simu ni huyo. Amefanya vizuri. Yaani bosi hakuwahi kuwa na any negative comment. Siku zote alikuwa anasema dada anafanya vizuri sana, na baadaye tulimpelekea bosi wake dada yetu mwingine ambaye alikuwa level ya chini traditional. Lakini huyo akawa sasa kama ndio mwalimu wake, mentor, coach, anamuelekeza vitu.
Mentor wake, yeah.
Nadhani ndo alikuja vitu vingi alikuwa pale mwanzoni havijui yule dada, lakini hatukupata complain kutoka kwa madam kwa sababu tulikuwa tuna
Ndio.
Na huyu Ruth.
mtu wetu ambaye tayari ameshakuwa na uzoefu, kwa hiyo akawa anamtengeneza. Nadhani mpaka unaondoka amebadilika kabisa.
Ndio.
Na hata mpaka mara mwisho naongea na dada namwambia sasa hivi unaonaje kazi?
Amebadilika.
Sasa hivi nimeshajifunza vitu vingi, kwa sababu alikuwa ndo kazi yake nadhani kwa mara ya kwanza ile ameenda kufanya kazi pale.
Ndio.
Kwa hiyo ile amesha gain momentum kabisa, yani sio yule tena alianza kwa sababu ya dada Ruth. Lakini kwa leo tunaweza tukampigia madam pia kwa sababu tuko na dada hapa hapa, na yeye dada angalau apate kupata feedback zake za moja kwa moja, kama kuna vya kuboresha
Wow. Yeah.
Ndio.
hapa hapa aweze kupata.
Kabisa. Sawa kabisa. Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Nafikiri pia utatuambia utofauti ambao labda wadada wanaokuja kwenye kituo chetu kuna kitu gani cha ambacho wewe umejifunza ambacho kimekupushi
Okay.
Hello madam, habari?
tukishamsikia bosi wako.
Salama za kwako?
Salama madam, naendeleaje?
Tuko salama, sijui na nyie.
Tupo salama. Unaongea na Akila wa Dada Center hapa.
Okay.
Ndiyo madam, tupo na dada Ruth amemaliza mkataba. Tunakushukuru madam kwa kuweza kukaa na dada yetu kwa mwaka mzima.
Asanteni, nakushukuru pia.
Asante sana. Amefika sasa. Kama kawaida tulikupigia, nadhani last time tuliongea kuhusiana na feedbacks na nini, lakini kwa sababu leo yuko hapa itakuwa vizuri zaidi akusikie. Ili utatuambia tu overview kidogo ya utendaji wake wa kazi, nidhamu yake, strength zake ni zipi, weakness, lakini ni wapi ambako aboreshe zaidi, kwa sababu ya kumsaidia sio tu kwenye hata kazi sehemu nyingine, lakini kwa yeye mwenyewe kujitegemea kwenye maisha.
Ingawaje yeye anashukuru amejifunza vitu vingi
Okay.
Ingawaje yeye ameshashukuru, ametuambia hapa kwamba anakushukuru sana, amejifunza kupika vyakula vya tofauti tofauti vya kimataifa akasema.
vya kimataifa.
Kwa hiyo amesema namshukuru sana bosi wangu kwa kunisaidia, kwa kweli nimejifunza kupika nikiwa kwake, amenifundisha.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo na wewe sasa madam, tunaomba huyu hapa anakusikia dada Ruth, na wewe uweze kutuambia hizo feedback zake na kumwambia wapi ambako aboreshe.
Okay, si pia tulishaongea naye jana, tunamshukuru. Amepambana, amekuwa ni mdada ambaye anapambana kwa asilimia kubwa sana.
Wow.
Ya, kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwombea kila la heri huko anakoenda, upambanaji huo akauonyeshe zaidi.
Yeah.
Na hata akikutana na watu wengine wasije wakamfanya akaacha kupambana, maana hiyo ndo changamoto kubwa sana kwa mabinti. Sasa washangaa siku mbili tatu unamkuta mtu ameshabadilika baada ya kukutana na groups na pressure za watu wengine huko.
Yeah.
Na uzuri amesema mwenyewe anaendelea kuishi hapa hapa mjini, kwa hiyo mji wenyewe una mambo mengi. Kwa hiyo ni unahitaji kupambana na kuwa na nani sana.
Okay.
Yeah, true.
Yani kuwa na msimamo, la sivyo mambo yanaweza kidogo ya kucheza.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri kwa anakoelekea. Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi ulifurahia huduma ambayo umepatiwa na Dada Ruth kwa mwaka mzima.
Changamoto zilikuwepo za hapa na pale ndogo ndogo, sio kubwa, ndio maana nilikuwa nazimudu mwenyewe. Ingekuwa kubwa mngezisikia. Ila ni zile ambazo nilikuwa nazimudu mwenyewe.
Ambazo hazikosekani zile za mapungufu ya kawaida ya kibinadamu nadhani yanayosaidika na kubebeka.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni wapi ambako madam unadhani Dada Ruth anatakiwa aboreshe pengine kwa ulivyomuona kwenye hizo sekta zote, kwa sababu ina maana hata kama asipoenda kufanya kazi za ndani lakini ni mama ajaye, masuala ya malezi lazima, kupika kama hivyo anavyopenda ni hobi yake, usafi, anaenda kwenye biashara pia, ni nini unaweza ukamshauri kwenye hiyo eneo la biashara?
Anaenda kwenye biashara sasa hivi.
Labda pa kuongeza ni kwenye kupika, aongeze kidogo kuna ni ufundi. Ndio anafahamu, lakini quality iongezeke zaidi, kwa sababu kama plani yake kwenye biashara ni ile kutaka kufanya pia biashara ya chakula, basi kuna vitu fulani kama angeweza angejifunza, hata angepata short course, kwa sababu ni muhimu sana upande wa food hizo and nutrition, ili uwezo wake uzidi kuwa bora zaidi, kwa sababu unaweza ukajua kupika lakini kuna vitu fulani una miss, kuna skills ukizikosa pia kwenye food, kwenye nutrition zinaweza zikakuangusha. Kwa hiyo kama anapenda hilo eneo basi awekeze huko kama anaweza kwa sasa. Na biashara pia, kwa sababu anaonekana yuko too ambitious kwenye biashara, basi asome kidogo, yani ujue shule kana umuhimu, ndio unaweza ukajua vitu, lakini kuna vikozi vidogo vidogo vya mwezi mmoja, miezi miwili, ajiongeze, yani asiishie hapo.
Maarifa.
Kama anahitaji kweli kujiwekeza huko kwenye ujasiriamali, kuna vitu vya biashara tunaita hizo business nini nini, viko vitu vingi. Kwa hiyo mimi ningemshauri aongeze ujuzi wake, ndio afanye, lakini atenge muda pia kuongeza ujuzi kwenye hizo areas specific anazoona angependa kufanyia kazi huko baadaye. Na afanye mapema kabla mambo hayajachachamaa sana, kwa sababu kishaingia tena kwenye maisha mengine hayo kidogo, mambo yanakuwa mengi, changamoto za hapa na pale. Kwa kama angeweza kuwahi mapema ingekuwa vizuri. Yeah.
Okay. Huyu hapa anakusikiliza, amekusikia vizuri, anaitikia tu ni kwa sababu umuoni.
Sawa.
Sawa madam, sisi tunakushukuru sana.
Haya, asanteni pia.
Tunashukuru sana kwa feedback hizi.
Tutaendelea
Tutaendelea kuwasiliana, na uzuri pia bado una huduma kwa maana ya una dada wa kwetu, kwa hiyo tutazidi kuwasiliana.
Sawa sawa.
Haya madam, tunashukuru, uwe na siku njema na majukumu mema.
Asante na kwenu pia.
Haya, asante.
Wow. Haya, umemsikia bosi wako?
Nimemsikia.
Yaani bosi wako alichokisema ndicho tulichoelekeza
Ndio ulichokuwa unataka kumalizia hapa.
Kwamba kokote unakokwenda, yani huu mwongozo nimewasaidia wadada ambao wanafanya kazi za ndani kwamba unataka kulipwa zaidi kwenye hizi kazi za ndani, mbinu za kuwa professional dada au smart dada. Sasa wewe umefanya kwenye kazi za ndani na umefanya vizuri, lakini unapokwenda kwenye hii sekta nyingine unayoenda na yenyewe inahitaji mbinu hizi hizi, kwa sababu hizi zilizoko huku ni hicho alichokisema bosi wako kwamba lazima uongeze maarifa kwenye chochote unachokifanya, kina utaalamu wake. Kinachotokea ni kwamba watu wengine wanakuwa na perception ya kwamba elimu haina maana kwa sababu unakuta alichokisomea sicho anachoenda kukifanya, na hiyo ni kwa sababu hakustadi soko linataka nini. Kwa hiyo akaenda kusoma kitu ambacho ni wrong na ambacho kinahitajika. Lakini wewe ukishaenda kuingia kwenye kitu ambacho watu wanakihitaji, lazima kile kitu sasa ukiboreshe ili ukifanye kwa ubora. Kwa hiyo unaingia kwenye biashara, lazima uhakikishe unajiboresha kwenye biashara. Unajinoa kwenye biashara. Ukichukua tu maarifa yako ya kawaida ambayo umetoka nayo kwenye kupika, kusafisha nyumba, kuangalia watoto, ukataka kuiapply kwenye biashara, unaweza usifanye vizuri sana. Kwa hiyo inabidi sasa uanze kujinoa kwenye eneo la biashara. Lakini nimependa kitu kingine anachosema, unaenda duniani. Unaingia kwenye tena akasema Dar es Salaam. Upo Dar es Salaam. Sisi hapa tunavyowagaidi, yale yale tunayowagaidi nayo ndio hayo hayo tunayosema ukienda nayo hautafeli.
Tunawagaidi sana kwenye hofu ya Mungu. Na wewe ni mtu ambaye tena kwenye workshop yetu ya kwanza ya mwezi huu ulitusomea hadi Zaburi, si ndio? Sasa ile utembee nayo kama kanuni za maisha yako. Kitu chochote ambacho hakialaini na neno la Mungu usikifanye. Hivyo ndio namna ya kwenda salama popote pale, sio tu Dar es Salaam, nchi yoyote, dunia yoyote utakapokuwa. Kitu chochote ambacho kinakuja mbele yako, hakikisha hichi ni kitu ambacho kinaenda sawa sawa na mwongozo wa kimungu. Kikiwa hivyo, yani hiyo ndio namna rahisi. Maana ukiwa huna mwongozo ndio utaanza hujui lipi la kufanya. Lakini kama una mwongozo unajua exactly nini cha kufanya, kwa sababu kitu ambacho hakiendani na mwongozo wa neno la Mungu mimi sikifanyi.